Kwamba atakayemtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakiwa auawe kwa kupigwa hadi na ta'zir. Wakakhtalifiana, je, akitubu? Kauli iliyo na nguvu, hata akitubu lazima upanga upite juu ya shingo yake. Wa amruhu ila Allah. Soma kitabu As-Sarim al-Maslul ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Lakini pamoja na hayo yote, watu wa jahilia wakina Abu Sufyan ibn al-Harith na wengineo walikuwa wakimtungia mashairi Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtukana. Walipokuja hala kaunihim muslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpole kwao na akaukubali Uislamu wao, na akakupia wengine waliokuwa wamesimamisha uadui mkubwa dhidi yake, akawakubalia Uislamu wao na akawapa katika mali kitu kikubwa kabisa ambacho hakina mfano. Hili linatufundisha namna walinganizi wanavyotakiwa kuwa na vifua vipana katika jambo la ulinganizi wao na kuwa na subra kama tulivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika, katika mambo muhimu kabisa tunayojifunza katika tukio hili, kwa sababu ndio maisha ya dawa tunayoishi nayo, dini haitanusuriwa kwa sababu ya watu wengi, kwamba tuko wengi, wajua sasa tuko wengi tutashinda. La, dini haitanusuriwa kwa sababu ya kamia. Haiangaliwi kam, inaangaliwa kaif. Haiangaliwi mko wangapi, inaangaliwa mkoje. Nyinyi mkoje kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mko sawa sawa? Basi nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala iko kwa watu walio sawa sawa, haiko kwa watu wengi, kwamba tuko wengi sisi. Ni kama yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliposema walakinnakum kathir, asema wa antum yawmaidhin kathir walakinnakum ghutha ka ghutha'i as-sayl. Na hapa tumeona katika aya laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Lakini kwenye Badri kule mlikuwa wachache, wale makufari walikuja adhaaf, lakini walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah. Kwa hiyo tunapofanya jambo la dini tusije tukaghuriwa na wingi wetu kwamba sisi tuko wengi. Ule wingi peke yake hautoshelezi. Tukasema mashaallah sasa hivi da'wa imekuwa watu wengi. Watu wengi hawa wakoje? Wameelewa da'wa? Wako katika misingi yake? Wako katika miko yake na taratibu zake, au wingi tu? Kwa hiyo tusijisifu kwa wingi wetu. Siku zote tukupie katika kusaidiana kwenye kutengeneza nafsi zetu, nyoyo zetu, tabia zetu, mwenendo wetu, masaliki zetu, na taawuni baina yetu katika kuyatengeneza hayo ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo miongoni mwa mafunzo makubwa tunayoyapata ni kwamba sisi tusighurike na wingi wetu. Wingi hausaidii chochote kama hatuko sawasawa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naendelea tena. Mingine nimesema tutafanya kama mabadilishano ya mawazo. Mingine mtanisaidia nyinyi katika yale ambayo mmeyasikia katika maelezo. Katika mambo muhimu tunayojifunza katika jambo hili au katika matukio haya, kitu cha kwanza ni as-sabr. Jambo lolote unapoliazimia kulifanya, maadamu ni jambo zuri la kheri, basi ni lazima uwe na uvumilivu katika kulifanya. Hakuna jambo jepesi kwamba hili si rahisi tu. Katika dini kuna mambo mengine ni mazito, yahitaji as-sabr. Ukifanya sabr, nasru ya Allah subhanahu wa ta'ala nayo inakuja. Fa-nasru halifukum, lakini bisabr. Lazima watu wavumilie katika matatizo. Na Allah subhanahu wa ta'ala huwa Hajatoa fursa ya watu kuchagua kwamba mimi nipewe mtihani huu. Hakuna nafasi hiyo. Mitihani ili uwe mtihani, wapewe mtihani wote ujaribiwe. Sasa utasubiri. Kwa hiyo ukiliangalia tukio hili kutoka mwanzo mpaka mwisho, kila mahali utakuta sabr ina mchango mkubwa. Hebu angalie kule kuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laiti yeye angelikuwa ndio wa kwanza kukimbia, angebaki mtu pale, pangebaki mtu katika uwanja, watafuta mtu mwenyewe hayupo. Kenda wapi? Kumbe kakimbia, kanajificha nyuma majabali kwa watu wamuone, kauliwa au vipi? Yuko wapi? Watu wote watafuta, haonekani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisubiri, akavumilia, akasimama barabara, kisha yeye akawaita watu. Kwa hiyo katika moja ya mambo muhimu sabr, lakini kuonyesha mfano katika kusonga mbele katika jambo la dini, hasa unapokuwa kiongozi, usirudi nyuma.